Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake wenye kumcha yeye. Amin. Yakulu Allah Subhanahu wa Ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala upeo wa kumcha yeye, wala msife ilhali mmekuwa Waislamu. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa katika siku za mwisho mwisho za kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi wetu huwa tunajiandaa kwa Ramadhani kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali, kwa ajili ya kuweka vyakula, kwa ajili ya kuweka ratiba ambazo zitatupelekea sisi kuweza kufanya vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini utukufu wa Kiislamu, jambo la kuzingatia katika matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni kuzitayarisha nyoyo zetu kwanza, kwa sababu Ramadhani haiingii katika matumbo yetu, lakini Ramadhani huingia katika moyo kwanza. Na moyo wote ule ambao utakuwa inaingia Ramadhani, ilhali ya moyo huo ukiwa umejaa chuki, ilhali ya moyo huo ukawa umejaa husda, ilhali ya moyo huo ukawa umejaa visasi kwa ndugu yake Muislamu au kwa ndugu zake Waislamu, huyu mtu bado hajajitayarisha na kuingia katika Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitueleza juu ya usafi wa moyo katika suratu Ash-Shu'ara, Allah anatuambia siku ya Kiyama watu hawatonufaishwa na jambo lolote. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali na watoto hawatomnufaisha mtu, illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa mtu yule ambaye atakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake ukiwa umesalimika. Na wanazuoni wanazungumza miongoni mwa salama ya moyo ni kuepukana na maradhi ya ndani ya moyo. Maradhi ya moyo ni yapi? Ni chuki, husda, kibri, kujiona, unafiki na hasira ya kudumu ambayo mtu haimaliziki hasira yake. Moyo wote ule ambao utakuwa umebeba haya, huo utakuwa si moyo wenye kusalimika.
Kwa hiyo wakati tunakwenda katika Ramadhani, hebu tuziangalie nyoyo zetu, haijabeba vitu hivi? Je, nyoyo zetu hazijabeba husda juu ya wenzetu ambao tuko nao, juu ya neema ambazo wenzetu wamezipata? Je, nyoyo zetu hazijabeba chuki? Je, nyoyo zetu hazijabeba nini? Visasi. Kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao sisi twategemea kusamehewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe wategemea kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, seuze vipi mwenzako aliyekukosa? Je, wasema huyu mie ili simsamehe, lakini unakuja hapa wamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mola, wewe ni mwenye kunini? Mwenye kusamehe, unapenda kusamehe, basi nisamehe mimi. Lakini jirani yako mliyekosana hutaki kumsamehe. Hicho kitakuwa ni kizungumkuti, Muislamu mwenzangu. Kwa hivyo wakati tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujitahidi nyoyo zetu kuzisafisha na maradhi haya ya chuki, kwa sababu maradhi ya chuki huanza kimya kimya, ama niwe kwa maneno au matokeo au kwa mambo mengine, lakini matokeo ya chuki ni makubwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufahamisha ubaya wa chuki, ubaya wa hasad, anatuambia katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Daud, iyyakum wal hasad fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru al-hatab. Acheni, jiepusheni na hasad. Mkimuona mwenzenu ana neema, muombeeni dua, sio kukaa kutaka kumwangamiza, kwa sababu hasad, Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Yaakulu alhasanat, ndiyo inakula mambo mema, kama taakulu an-naru al-hatab, kama moto unavyokula nini? Kuni. Kabili anamuua kaka yake, sababu nini? Ni hasad. Watoto wa mtume hao, ndugu zake Nabii Yusuf wanamtia ndugu yao katika kisima, sababu ya nini? Ya hasad. Na hili ni miongoni mwa magonjwa ambayo jamii yetu hivi sasa imekuwa likisokota kabisa. Hili ni gonjwa la nini? La moyo. Kwa hivyo wakati tunakwenda katika Ramadhani, tusafishe nyoyo zetu, ndugu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Shaaban alikuwa anaonekana anafunga sana. Masahaba wakamuuliza, kwa nini ya Rasulullah unapenda sana kufanya nini? Kufunga katika mwezi huu wa Shaaban? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao amali za waja hufanya nini? Hurufaishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi hupenda kurufaishwa amali zangu ilhali ya kuwa nimefanya nini? Nimefunga. Na sisi waumini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukaambiwa tumuige nani? Yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, ni funga gani ambayo itanyanyuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati moyo una msongo, moyo una mafundo? Mtume sallallahu alaihi wasallam Akitufahamisha hilo, anatuambia tuftahu abwab aljanna abwabu aljanna yawma alithnaini wa yawm alkhamis, milango ya pepo hufunguliwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billah shay'a, Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe kila mja ambaye hajamshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatenganisha watu ambao hawasamehewi, illa rajula, isipokuwa watu wawili, kanat bainahu wa baina akhihi shahanau. Watu wote husamehewa ambao hawajamshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa baina ya mtu na mtu ambao ni mtu na ndugu yake, baina yao wana nini? Wamewekeana bifu, vijana wanasema wamewekeana chuki. Hawa Allah hafanye nini? Hawasamehe mpaka kwanza wafanye nini? Wasameheane wao kwa wao. Waislamu, jambo gani kubwa unalofanya ukasema kwamba mimi sisamehe kwa aliyonifanyia huyu, mimi sisamehe? Jambo gani kubwa? Mangapi tunamfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, mangapi? Lakini mbona twarudi twasema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaik. Sasa sisi tunataka tusamehewe, lakini je, sisi kusameheana kwa nini imekuwa ni ngumu? Haturudi katika mafunzo ya mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yusuf anafanya nini? Anatiwa kisimani na ndugu kaka zake. Je, Nabii Yusuf alipopata fursa ya kuwa yeye ndiye waziri na ndugu zake wakaja katika hali ambao wana njaa, je, aliwalipiza kisasi? Hakuweza kuwalipiza kisasi, hakuweza kuwalipiza kisasi. Waislamu, tusichukue mambo tukayabebesha katika nini? Nyoyo. Mtu unapokuwa husamehe, moyo wako unakuwa ni mzito kabisa, ni maradhi unakuwa unajitia katika moyo wako. Na siku ambayo utasamehe utakuta kwamba moyo wako umekuwa mwepesi kabisa. Kwa nini Uislamu hatusamehe? Na sisi tunataka nini? Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Salafu salih ambaye anaitwa Sheikh Al-Fudail ibn Iyad anasema, man ahabba an yuqbala amaluhu, yoyote yule ambaye yuwapenda amali zake zikubaliwe, falyutahhir qalbahu min alhiqdi walhasad, basi na ausafishe nini moyo wake kutokana na mafundo na hasad. Kwa hivyo ukitaka amali zako unakuja hapa asubuhi unasoma Qur'ani, unafanya amali za sunna, unatoa sadaka. Jilazimishe moyo wako usiwe na nini, na mafundo wala nini wala hasad. Mwingine Sheikh Sufyan Ath-Thawri anasema, lam ara shay'an ashadda ala nafsin min tarki alhasad, sijaona kitu kigumu zaidi kwa nafsi kama kuacha nini, husda. Na ndio maana Mtume anatuambia wala tahasadu, msifanyiane nini, husda, acheni hizo mambo.
Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko katika majlis na masahaba zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yatluu alaikum alana rajulun min ahli aljanna, atakayeingia hivi sasa ni mtu miongoni mwa watu wa wapi? Wa peponi. Alipoingia sahaba anasema, simuliwa na Anas bin Malik, anasema tukamuona ni mtu wa kawaida tu, manake si katika watu mashuhuri ambao tumewazoea. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza maneno yale yale, akatokea mtu yule yule. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atatokea miongoni mwenu mtu ambaye ni mtu wapi? Miongoni mwa watu wa peponi, anatokea kijana yule yule. Masahaba walikuwa ni watu wa kutafuta siri. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme huyu ni mtu wa nini? Wa peponi? Na Mtume akisema jambo lake nini? Wama yantiku anil hawa, hazungumzi tu kwa utashi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna sahaba mmoja akatengeneza tatizo ili kupata nafasi ya kwenda kwa yule bwana katika nyumba yake. Akamwambia, mimi nimekosana na mzazi wangu, kwa hiyo nataka nikae kwako kwanza katika siku mbili tatu. Yule bwana akamwambia sawa. Siku ya kwanza haoni jambo jipya ambalo anaona kwamba yeye ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam angelisema kwamba huyu bwana ni nini? Ni mtu wa peponi. Anayofanya ni mambo ya kawaida ambayo hata na yeye anayafanya. Siku ya pili, siku ya tatu, akaona, akamwambia bwana, yeye mimi hapa sikukusana na mzazi wangu. Kimsingi mimi nilitaka kuja kujifunza kutoka kwako, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo matatu, siku tatu tofauti, anasema kwamba ataingia mtu miongoni mwa mtu wa peponi na ukaingia wewe. Nilitaka kujifunza kwako ni kitu gani hasa? Kaambia mimi kwa kawaida ni hayo hayo uliyoyaona ambayo ndio nayafanya, ila ninapopanda kitanda changu, hapa Islamu tuwe makini kabisa. Ninapopanda katika nini kitanda changu, basi huwa namsamehe kila ambaye amenifanya kosa. Silali na fundo katika nini na moyo wangu, hata kama nimekerana na nani yoyote yule, bila ya kufanya nini, bila ya kuniomba radhi, mimi nafanya nini? Namsamehe. Yule sahaba akamwambia, hakika kitendo hicho ndicho kimekufikisha hapo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya nini? Amesema. Kwa hivyo kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah anatuambia illa man ata Allah biqalbin salim. Na miongoni mwa moyo ambao umesalimika ni haya. Na wakati tunakwenda katika Ramadhani, tuzisafishe nyoyo zetu, tuzisafishe nyoyo zetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala yale tunayoyategemea kusamehewa katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba dua, imeomba dua na Jibril, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akaitikia amin, kwamba alhasara yule ambaye mtu itamuingilia Ramadhani na ikatoka isiye ni sababu ya kufanya nini, ya kusamehewa makosa yake. Sasa ili tuweze kusamehewa makosa yetu, tusafishe nini? Kwanza nyoyo zetu, tusamehe waliotukera, tusamehe ndugu zetu, tusamehe majirani zetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala naye akafanya nini? Akatusamehe. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe katika kuiendea Ramadhani ilhali ya nyoyo zetu zikiwa katika hali nzuri, ikiwa tumesafisha nyoyo zetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika mwezi huu wa Shaaban na atufikishe Ramadhani.
Wa qala azza min qailin alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi shurafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadur Rasulullah sayyidil anami wa imamil mursalin. Amma ba'd, fa ya ayuhan nas usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya kwanza umuhimu wa kuziweza kuzisafisha nafsi zetu kutokana na maradhi mbalimbali ya nyoyo ikiwemo hasadi, chuki na visasi wakati tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shairi anasema: naqi qalbaka innal quluba a'ya wama kullu wa'ain yuslahu linnur. Safisha moyo wako, naqi qalbaka, safisha moyo wako, kwani nyoyo ni vyombo. Ha? Nyoyo ni nini? Ni vyombo, lakini si kila chombo hufaa kubeba nuru. Ina maana kama katika moyo wako utatia nini? Utatia chuki, haiwezi kukaa chuki pamoja na nini? Na nuru. Lazima uiondoe chuki nili moyo wako ufanye nini? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna nini? Pande la nyama. Idha salahat, likitengenea pande la nyama hilo, salahat jasadu kullu, mwili wote nao watengenea. Wa idha fasadat, na likiharibika likafisidika, fasadat jasadu kullu, mwili wote. Na ndio maana wakuta saa zote waumwa kichwa, sababu nini? Ni chuki zako zilizofanya nini, ulizozibeba katika moyo wako. Presha saa zote haifanyi nini? Shida ni nini? Ni chuki. Hebu upe nafasi moyo, toa ili upate radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumaliza katika Surat An-Nur, hichi ni kisa maarufu kilichomkumba Sayyidina Abu Bakar juu ya mtoto wake Mama Aisha kuzuliwa uovu. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuieleza ile kadhia anamaliza na aya 22 inayosema walyafu walyasfahu, walyafu, na wasamehe, walyasfahu, na wafanye kama lile jambo halikutokezea kabisa. Usikumbushie kwamba wewe nilifanya hivi, nilifanya hivi, wewe ulifanya. Mtu kuzuliwa, mke wa Mtume anazuiliwa kufanya zinaa ni jambo kubwa kabisa, na wanaoneza, miongoni mwa wanaoneza ni watu ambao wanafadhiliwa na nani? Sayyidina Abu Bakar. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema walyafu walyasfahu. Allah akaendelea kuzungumza aya ambayo hii kila mtu ambaye yuwataka asamehewe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa aisome vizuri. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hamutaki kusamehewa na nani? Mwenyezi Mungu akusameheni nyinyi? Kwa hivyo kama tutasimama hapa msikitini tukamuomba Allah, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, sisi kwanza tuwasamehe waliotukosa.
Umekosana na mwanao, rudi msamehe mtoto wako anyookewe katika maisha yake. Usimwekee fundo mwanao, ataharibikiwa. Watukufu wa Kiislamu, itoshe kwa tuliyosema kwa matayarisho ya kwenda katika mwezi wa Ramadhani. Tusitayarishe vyakula tu, lakini bali tutayarishe na nini? Na nyoyo zetu. Na katika matayarisho ya nyoyo ni kuondosha maradhi ya nyoyo tuliyonayo. Kwa hiyo kama kuna jirani, kama tuna ndugu ambaye tumekarana naye, toka leo nenda kamuulize. Yuko mbali, chukua simu, fanya nini? Mpigie simu. Asipokataa, asiposhika, wewe lako limemalizika. Kesho mpigie tena. Lakini usiweke jambo na huku na kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka maghfira ni jambo kubwa sana kwa waja wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma 'anil khulafa'il arba'atil kiram Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sahabati ajma'in. Allahumma aidi al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimina fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ansur ikhwanana alladhina almustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine wa fi Sudan wa fi kulli makan ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.